Isaiah 9 mstari wa 6 na wa 7. Isaiah chapter 9 verse 6 and 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani haitakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana asifiwe sana. Andiko moja lingine katika kitabu cha Proverbs, Mithali 29, Mithali 29 na mstari wa pili. Proverbs chapter 29 and verse 2. Proverbs 29 and verse 2. Proverbs 29 verse 2. Mithali 29 mstari wa pili. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi, bali mwovu atawalapo, watu huugua. Bwana asifiwe sana. Kwa ufupi, nataka kuzungumza kuhusu serikali ya Kristo. Serikali ya Kristo, utawala wa Kristo. Unapoweka watu pamoja, lazima pawe na kiongozi, hata pakiwa watu wawili, hata marafiki wetu wawili wakienda, kuna yule amesema twende mahali fulani. There's somebody giving leadership. Kuna mtu alisema ukafanya experiment, chukua watoto kama 10 uwaweke kwa chumba kimoja na usiseme chochote, alafu wafungie kwa hicho chumba na uende. Watakaa wamenyamaziana kama dakika moja, wanyamaze. Patatoka mmoja ambao atasema we aanze something, hawawezi kukaa still. Tuko pamoja. Kuna mmoja kimbelembele, unajua watu kama mimi Peter ni watu wa vimbelembele, lazima atasimama atoke na either achokoze mwingine amfinye masikio ama alete game something. Bwana asifiwe sana. Na katika mpangilio wa Mungu, serikali ile inaanzia katika family structure, ambapo baba ndio kiongozi, mama anamsaidia na kuna watoto. Amen. Binadamu wamejaribu njia nyingi za utawala, jinsi umati mkubwa utaishi pamoja katika njia inayowasaidia kufaulu. Halo, we, nimeahidi nitaenda haraka haraka, kwa hivyo sikiza tu kwa haraka haraka. Vile naona wengine wameanza kuniangalia na macho ya lunch hour. Hallelujah. Kwa mfano, kuna ile tunaita Islamic State. Islamic State. Katika serikali ya Kiislamu wanafuata ile inaita Sharia law. Hapa ni pale wananchi wote na nchi yote inajaribu kuishi kulingana na taratibu na mafundisho ya Kikurani. Tuko pamoja? Hiyo ndio inaitwa Islamic government. Tuko na aina ingine ya serikali kama ile ya kikomunisti. Katika wakomunisti wanataka kusema ya kwamba tuko na only one party. Hatukubali mambo ya party mbili, tunataka party moja. Na katika hiyo party moja, utawala unasema hakuna mtu ana kitu cha ubinafsi, vitu vyote ni za umla, ni za Ni za public. Hauna shamba yako personal. Shamba zote ni zetu. Nyumba zetu zote, you don't own anything. The state owns kila kitu. Tuko pamoja? Kama kuna industry inakuwa controlled na serikali. Kama kuna shamba inakuwa controlled na serikali. Makazi, jeshi, kila kitu kinatawaliwa na serikali. Bwana asifiwe sana. Kuna aina zingine za serikali kama ile inaitwa socialism. Si kama communist lakini inakaribia. Katika socialism vitu vyote ni vya umma, lakini tunakubali ya kwamba unaweza kuwa na nyumba yako na shamba yako na kakampuni kako. Tunakubaliana? Alafu tunasema kuna demokrasia. Those are not the only ones, ni nyingi lakini nasema the main ones. Ile demokrasia ambapo tunasema utawala wetu tutatawaliwa na wale ambao watu wengi watachagua. Wingi wakichagua mtu, huyo mtu tumechagua ndio atafanya nini? Atatutawala. Shida yenyu na kile kinafanya muumie Kenya ni manake hamkunichagua mimi. Mungelinichagua, maji itatoka tu inaingia kwako. Stima itakuwa kwako automatically. Fertilizer itaingia kwa shamba yako automatically. Hallelujah. So praise the Lord. Lakini kuna serikali ingine ambao tunangoja. Serikali zote za binadamu, hata wakijaribu namba na gani, ziko na dosari. Ni kwa nini? Even the best of human governments, mtawala ni mwanadamu na yuko na udhaifu. Na pale kuna udhaifu wa binadamu, kuna ukosefu. Amen. Amen. Kwa hivyo aina zote za serikali za kibinadamu ziko na udhaifu wake, manake inaongozwa na watu wadhaifu. Mimi kuna ufalme nimeingia na naungoja udhibitike, na ni ufalme wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Huo ndio ufalme ambao unadumu milele na milele na hauna kura. Hauna kura, hauna IEBC. Praise the Lord. Manake Mungu ni dictator number. Praise the Lord. Amen. Nitakuwaje mwananchi wa ufalme wa mbinguni? Manake nataka kuwa mwananchi wa ufalme wa mbinguni. Wewe umekuwa citizen wa Kenya namna gani? By birth. Si ulizaliwa hapa? Hata sisi lazima tuzaliwe katika ufalme wa mbinguni. Praise the Lord. Lazima uzaliwe na Roho. Usipozaliwa na Roho huwezi kuwa citizen wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo tunaomsherekea hapa siku ya leo alitoa maisha yake msalabani so as to make it possible wewe na mimi tukaweze kutakaswa na kuweza kuwa citizens of heaven. Hallelujah. Kama una Yesu ndani yako, wewe ni citizen wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kama hauna Yesu, wewe uko nje ya ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Mimi niliingia kwa huo ufalme 1982, na ninangojea hivi karibuni kwenda bila jet. Nitaenda tu na the Holy Spirit. Mimi ni rapture material. Wale wanangojea kuja mazishi yangu, utangoja sana. Hallelujah. Mimi nangoja tarumbeta ipigwe, ninapaa kwenda mbinguni bila mabawa na bila jet. Ninaenda, ukiniangalia ni mimi huyo, na utanikuta kwa gate tukiwa na St. Peter rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeamua lazima niingie ndani. Hallelujah. Mimi kutoka 1982 niliamua ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Now, nimesema huwezi kuwa mwananchi Wa ufalme wa mbinguni bila kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu Yesu tunayemsherehekea siku ya leo ndio mlango wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kila serikali, and you are a citizen of that nation, kuna mambo mawili ningelitaja. Kuna kile kinaitwa responsibilities and privileges. Uko na wajibu na kuna vile vitu unafurahia, si ni kweli? As a citizen of Kenya, kuna vitu ambao serikali inanitarajia na mimi kuna vitu ninatarajia kutoka kwa serikali yangu. Tuko pamoja? Tutaenda kwa hizo haraka haraka, then we sort of finish. Zile zingine nyingi nitakatakata. Thank you. Now, katika huu ufalme wa mbinguni we have responsibilities. Na nataka kwenda kwa haraka manake naona watu wamechoka. The first responsibility ni ya kwamba ni lazima tumwabudu Mungu. We must. Maandiko yanasema Mungu ni roho na watakao mwabudu watamwabudu kwa roho na kweli. Kama wewe ni citizen wa mbinguni, the first thing utafanya ni kumwabudu Mungu. Hapa hakuna choice. We are called to worship God. Bwana asifiwe sana. Na hiyo inastahili kuwa ni sehemu ya kwanza na ya muhimu katika maisha yetu. Day by day tunastahili kuwa ni watu wa kuabudu nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tunaweza kumkaribia Mungu na kumwabudu kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo. Number 2, lazima tulipe kodi. Even in Kenya you have to pay taxes. Hallelujah. Hata katika ufalme wa mbinguni lazima tulipe taxes. Nataka kuona your tithes and your offerings. Kuna kodi katika ufalme wa mbinguni. Pay your taxes. Hallelujah. And I'm the tax collector hapa. Bwana asifiwe sana. Na usiniite Zakayo. Bwana asifiwe sana. But I'm the official tax collector hapa. Bwana asifiwe sana. Usipolipa tax Kenya kuna masharti yake. Kuna wakati mmoja nilichelewa kulipa tax zetu, manake tarehe 9 ilikuwa ni I think it was a Saturday na wafungui. Nilipoenda kulipa Monday, niliambiwa pana mzee, kompyuta ilikataa kuingia. Nikipiga ingie inakataa. So ilibidi niende ile KRA ya industrial area. Wakaangalia wakaniambia, mzee umechelewa. Tarehe ya mwisho ni tarehe 9. Nikamwambia na uoni hiyo tarehe 9 pale ilikuwa? Akasema hiyo ni shida yako. Kompyuta haitakubali mpaka ulipe fine ya shilingi 10,000. Ukishalipa 10,000 ndio kompyuta ikubali. Kama KRA inalipisha penalty, na wewe je? Na wewe je? Na wewe je? Bwana asifiwe sana. Wale watalipa, watakataa kulipa tax on time, ukileta unaleta na fine. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Nafikiri I'm making jokes. In the Bible it says you must pay with a fifth. That is 20%. Ulete Bwana asifiwe sana. Yeah, nataka kuwapatia principles za Zakayo so that you pay in time. So we must worship God, we must pay taxes. Lakini lazima pia tuweze kutumikia Mungu katika mwito tuliitwa. You must serve God. Lazima umtumikie Mungu. Si ati kwamba unapenda, you must serve God. Kila mmoja wetu hapa kuna kitu na kuna nafasi Mungu amekupatia uweze kumtumikia Mungu. Iwe ni uimbaji, iwe ni uinjilisti, iwe ni kufagia, iwe ni whatever office. You are supposed to serve God. Sema amen. Sitaki kumpigia Ike hapa tarumbeta. Yeye alikuja hapa jana kuja kutusalimia, nikampeleka round kumuonesha vile kanisa tumefanya. Baadaye yeye na mkewe wakakuja hapa kusaidia Paul Nguyo kupanga hizi viti Na wakachukua vitambaa wakapanguza viti vyote mpaka kumalizia. Halo, huyu ni mpendwa ametoka Southern Sudan kwa kazi. Amekuja, na hata kama amekuja kutembea, ameamua kwa moyo wake yeye na mkewe lazima wamtumikie Mungu. Na wewe uko hapa na hakuna hata siku moja umefikiria kupanguza kiti. Praise the Lord. Can you see it's a question of the attitude of the heart. It's an attitude of the heart. Na kwa wapendwa, kama kuna kitu I plead with you by the mercies of God. Mwaka ujao lazima sisi sote tutoke na tuhubiri injili katika jina la Yesu. We must preach this gospel in season and out of season. We must serve God by preaching the gospel. Sema amen. Na ukisema amen nikiitana njoo, usiniache niende peke yangu. Bwana asifiwe sana. We must preach the gospel. Pamoja na kuhubiri injili, kila mmoja wetu hapa kuna jambo Mungu amekuachilia ufanye katika mwili wa Kristo. Do it to the best of your ability in Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe sana. Pamoja na hayo, lazima tuwe watu wa kutii sheria. Hapa Kenya, usipotii sheria ya Kenya, tunakuweka ndani ama tunakupeleka kotini na unalipa fine. Hata sisi tuko na sheria. This is the constitution we follow, the constitution of God. We must live according to the principles of the Bible in Jesus' name. Hii ndio constitution yetu, na lazima tuishi kulingana na maandiko ya Mungu. The directions that the Bible gives us, we must be law abiding. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. That's our responsibility. And also we must be patriotic. Lazima tusimame na kutetea ufalme wa mbinguni. Sio kuacha watu wakuzungumze vibaya about the kingdom of Mnyamaza. Lazima tutetee ufalme wa mbinguni. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. That is our responsibility. Hiyo ni jukumu letu kama citizens of the kingdom of God. We must worship God. Amen. We must pay taxes of the kingdom. We must serve the king in the calling we have been given. We must be law abiding, na lazima tuwe patriotic. Lazima tuwe wazalendo. Amen. Lakini pia kama citizens wa ufalme wa mbinguni, pia na sisi kuna privileges tuna enjoy. Amen. Mimi kama Mkenya niko na haki ya kwenda police station na wakuje wanihudumie because I'm a citizen of Kenya, a tax paying citizen. Hata mkininyamazia, najua kwa nini mnaninyamazia. Kuna wakati nyumba yangu ilivunjwa nikiwa Ngara, nikaenda police station, nikakuta karau moja yuko bored. Ndio mzee, kwangu kumevunjwa, ukienda ukiona hawezi kuja tuambie. Sasa nikasema nao nimekuja manake. Anyway, na kwingine nilienda nikasema kuna hivi na hivi, nikamwambia mzee, weka Land Rover petroli tutakuja. So I know we are discouraged, but in the kingdom of God, Bwana asifiwe sana, in the kingdom of God, nakwambia Ministry of Health ya mbinguni inafanya kazi. Wacha hii SHA chief na NHI ya mbinguni inafanya kazi very easily. We just lay hands on you na unapona. Bwana asifiwe sana. Hakuna application. Bwana asifiwe sana. Ministry of Health ya mbinguni inafanya kazi. Hata mkiniangalia vibaya, hallelujah. Unaekelea mtu mkono na anapona in Jesus name. Praise the Lord. Na akiamua kwenda, malaika wanampokea vizuri. Hamtaki kwenda? Mnakaa kama mtu mwingine aliniambia, pastor, najua mbinguni ni kuzuri, but I'm familiar na huku chini. Wacha nikae kae hapa chini. Hello?
We are healed in Jesus' name. Ningelipenda kukuambia kwamba as a child of God, uko more protected than you are as a citizen of Kenya. Mimi karau wanakuja wakati nawapigia simu. Kuna wakati mmoja wezi walikuja hapa kwa wakati kijana wangu alikuwa anajenga. Nimewapigia simu nikaona hawakuji. So nikaamua kwenda hapo na gari yangu. Nimewasha mataa na honi, wakatoroka. They did that about 3 times. But maandiko yananiambia malaika wa Mungu wameweka kambi, wamekuzingira. You are so precious. You are such a valuable citizen ya kwamba si malaika moja ama wawili, ni kambi imewekwa ikikuzingira. Ah, pigia Yesu makofi. Ai jamani. Hallelujah. Yaani ati bodyguard. Yangu haibebi bunduki. Nakwambia yangu ni deadly. Bishop mmoja wetu alipewa lift na bishop mwenzake, na ilikuwa ngumu kukaa, manake bishop huyo mwingine alikuwa anakaa katikati, na upande huu palikuwa na jamaa yuko na kamoto, na upande huu mwingine kuna mwingine na kamoto. So bishop wetu akiwa pale mbele akamuuliza askofu, sasa kama hawa watu wako wanabeba kamoto, malaika watafanya kazi gani? Akamwambia, we, hii ni Nairobi, usicheze. But I'm telling you, whether uko Ukraine, whether you're in Somalia, pahali uko, usalama wako uko mkononi mwa Mungu, sio kwa bunduki za bodyguards. Sijasema ukuwe careless, lakini don't put your faith in those things. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unajua, as a citizen of Kenya, you are supposed to eat. Unastahili kula. Nakumbuka mwaka wa 1980 what? 80 what? Ulizaa Martha lini? 84. 84. 1984 kulikuwa na njaa Kenya. We had very bad droughts. Ilibidi President Moi aende mpaka Amerika akaombe mahindi because his people are starving. Na akapewa yellow maize. Ilikuja na ikatusaidia. Lakini kabla hiyo meli ya yellow maize kukuja, ulikuwa na pesa hapa na hauna kitu ya kununua. Mpaka Wakamba tukapatia hiyo njaa a name. Tukasema ni kwangwete. Ninakufa na bado na pesa ni kwangwete. You know, it was bad. But the president has a responsibility to make sure there is food in the country. Kama hiyo ni Kenya, what about the kingdom of God? God has a responsibility ya kumake sure ya kwamba unakula, unavaa, unakaa kwa nyumba in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Na tukisema chakula, wacha kupatia Mungu standard. Kuna siku ya kuku, lakini ndio ujue ya kwamba kinaumanaga. Kuna siku ya ugali wa jana na turungi. Uzuri zikiwa kwa tumbo hazizungumzi. Hallelujah. Na isipokuwa uambie watu kile ulikula, tumbo unyamaza, inakupatia strength na unasonga. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. God provides for us. You know, I talk like I'm joking, but look at your life. Now, uone how God has provided for you. Even when your salary could not come through, God has provided for you. Bwana asifiwe sana. Unajua, kuna wakati hivi karibuni my finances were not very good. Unajua mtu asemagi, mtu hujikaza kiofisa. Hallelujah. Ni vile tu naomba unamwambia Mungu, si unaona vile mahesabu imeenda, inakataa kukuta, hazikutani. Bwana asifiwe sana. Na saa nyingine, hallelujah, sitaki kuangalia upande huu. Saa nyingine hutaki kuambia bibi yako, manake atakuuliza maswali magumu. Hallelujah. Msiangalie upande ule, niangalieni mimi ndio mhubiri. Lakini kijana wangu, my son, akapigia my wife akasema, Mwambie daddy aende afanye shopping ya 30,000. Tapeana 30,000. Hata unanunua Blue Band na ukulagi Blue Band. Mpaka unanunua peanut butter, peanut butter na peanut butter mimi sikulagi, lakini unaweka kidole tu ndani. Ndio usikie usafi. Bwana asifiwe sana. God knows how to provide. Piga Yesu makofi. He is our provider. Anatuponya. Anatupatia security. He also provides for us. Bwana asifiwe sana. What more shall I speak? I could go on and sing of the glories of God. Lakini sisi tushikilie upande wetu, tuache Mungu afanye upande wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi sasa huo ufalme hauonekani vizuri. Ufalme wa mbinguni unaonekana wakati kanisa limekutana. This is the kingdom of God. Inaonekana kidogo, but we are very small part of the kingdom of God. Kuna wengine hawako hapa, hauwaoni, wametutangulia, wanatungoja. Bwana asifiwe sana. They are part of that kingdom. Na kuna sisi ambao on Sundays unatuona, siku zingine tuoni, but we exist as the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Hivi karibuni Yesu atakuja na aanze utawala wake wa hapa ulimwenguni kwa miaka 1000. Headquarters itakuwa Jerusalem, na kila taifa lazima liende Jerusalem likapay homage kwa mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, Yesu Kristo. Vile mnaona president wetu Ruto anakaa State House na kule ofisi ya mamlaka, Yesu Kristo atakuwa amekaa kwa kiti cha enzi pale Jerusalem as the King of Kings and Lord of Lords. Watawala wote watabidi waende pale and they pay homage. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya hiyo nangojea ule ufalme wa milele. Haleluya. Unajua katika hiyo miaka 1000 sisi tutakuwa tunatawala pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana. By the way, nilikuwa sijawaambia mimi nitakuwa governor wa Kenya, the whole of Kenya. Na sikuwa nimewaambia tunatawala pamoja na Kristo. Sasa akitumana vile president hutumana governor wa Mombasa hivi, atakuwa ni mimi natumana. Mueti, Kenya inaendelea namna gani? Wanaringa sana. Bwana asifiwe sana. We shall rule together with Christ. Lakini baada ya hiyo wale wote walikufa waovu pamoja na shetani na mapepo wake watatupwa kwa moto uchomao milele na milele na milele. Na kutoka wakati huo tutakaa na Kristo, na maandiko inasema hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na magonjwa tena, wala mauti tena. Yote wamekwisha. Tutakaa tukifurahi na Kristo milele na milele na milele. Kama uko hapa na haujaokoka, you are not part of that kingdom. But there is good news. Ukataka kuingia huo ufalme siku ya leo, ni kutubu dhambi zako na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, and you'll be a member, a citizen of the kingdom of God today. Bwana asifiwe sana. Tusimameni. Hallelujah. Tafadhali tusimame. Did you know that it is a very, very great privilege for you to be saved? It's a very big privilege. Kuna billions of people will go to hell, but God has chosen you uingie mbinguni. Kristo amezaliwa na akafa kwa ajili ya dhambi zako ili wewe na mimi tuwe warithi wa huo ufalme.
I implore you, brethren, that our mouths should be full of gratitude towards God for the privilege of being saved. Nakwambia kuokoka, it's a privilege. I have preached to hundreds, to thousands of people. Na wengi watapotea because they think they are cleverer than God. Lakini mimi wakati nilikuwa nimepotea katika pombe na anasa la ulimwengu huu, neema ya Mungu ilinifikia na Mungu akaniokoa. Sasa nina tumaini ya uzima wa milele. As we celebrate the birth of Jesus Christ this day, it's time that we lift up our hearts to go and say, thank you for saving me. Asante, umeniokoa. Dhambi zangu zimefutwa kabisa, zimeondolewa kabisa, na niko na uzima wa milele katika maisha yangu. Can we first and foremost take time to just thank God for saving us? Just a minute or two. Just thank God for saving you. Worship him and tell him thank you. Thank you ya kwamba wengi wanapotea, lakini ulinichagua. Kwa neema ukaniita, ukanisafisha na dhambi zangu, ukanipatia uzima wa milele, na sasa Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. The Spirit of God dwells within me. Shukuru Mungu ya kwamba umeokoka. Shukuru Mungu ya kwamba umeokoka. Ni wengi wataenda jehanamu, lakini Mungu amekuchagua ukaweze kuwa mrithi wa uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. You should thank God. Don't take your salvation for granted. Don't take your salvation for granted. Wengi wamepotea. Wengi wamepotea. Lakini wewe Mungu amekuchagua na kukupatia uzima wa milele. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Number 2, huu mwaka umekuwa ni mwaka mgumu kwetu. Tumezika na kuzika na kuzika na kuzika mpaka hata hii Disemba inapofikia mmoja wetu amechomokewa na nyumba na kila kitu. But thank God hakuna mtu aliumia, yuko mzima. We want to pray to God ya kwamba mwaka ujao number plate itabadilika, ya kuwa tutasikia maharusi, tutasikia magraduation, tutasikia watoto wamezaliwa, tutapata good news in Jesus' name. Can we take a minute or two, bind that spirit of death na kusema sasa tunatangaza ufanisi katika mwaka ujao. We are praying for good things in the new year, good news in the next coming year, in Jesus' name. Father, we thank you. Father, we bless you. Lord, you've permitted deaths and calamities to come upon our people this year. But Lord, we are praying, Father, that the coming year will be a different year. It will be a year of celebration as we thank God for new children being born, as we celebrate new jobs that we have gotten, motions that we have received, for plots we have bought, for houses that we shall be building. It will be a year of good news in Jesus' name. A time when you are visiting your people. This year has been a year of sorrow. May the coming year be a year of joy, when we shall rejoice in the Lord in the name of Jesus. It will be a time of rejoicing for what God is doing in our midst in the name of Jesus. There shall be no more tears, no more sorrow in the coming year. It will be a time of joy. It will be a time of joy, a time of thanking God for what He's doing in our midst. In the name of Jesus, our children are blessed. Our workplaces are blessed. Our businesses are blessed. Our homes are blessed. Our church is blessed. Our lives are blessed in Jesus' name. Thank you, Lord. Pigia Yesu makofi jamani. Pigia Yesu makofi jamani. In the name of Jesus. And finally, you know when you go to a good king and he has given you audience, kuna wakati anakuallow whether you have a request, alafu akutimizie. And you know, president does that sometimes. I remember huyo mchungaji alikuwa wa hii kanisa iko, sitataja jina, Alienda kwa President Moi. Baada ya ibada akamuuliza, na mchungaji, ungelipenda nikufanyie nini? Akasema mchungaji, akasema, Your Excellency, naomba tafadhali kwa niaba ya kanisa letu utupatie shamba tujenge kanisa hapa kwa hii barabara ya Karen Lang'ata. Na President Moi akaita watu wa lands, akamwambia watafutiwe. Anakuambia walipewa shamba kubwa sana, a very big piece of land. Mpaka sasa wanaabudu pale. In other words, wakati mwingine ukienda mbele ya mfalme, amekusikiza, anakuuliza, je, do you have a request? Kama uko hapa na wewe ni mtoto wa mfalme na kuna jambo linakusumbua, pengine ni wakati wa kumwambia Mungu, asante Bwana, tumekuwa na ibada, nikumbuke kwa hili jambo, nitendee tafadhali katika jina la Yesu. Just come to the front, take a step of faith, tukuombee tunapomaliza ibada. You have a need that you would want the King of Kings to meet. The King of Kings is here. Come into his presence. Come boldly in his presence. Mwambie Mungu, kuna hii hitaji, naomba ya kwamba unitimizie hii Bwana, manake una uwezo wa kunitimizia. Mungu, naomba nitembelee. We are citizens of the kingdom and our King is here. And our King is a mighty God. He is able to do, with God nothing shall be impossible. He is able to meet every kind of need. Inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa umekaa bila promotion, inaweza kuwa kabiashara unataka Mungu akapulizie. Pengine kuna ploti unataka kununua mahali, ama uko na ploti lakini umeshindwa na kujenga, unaomba Mungu, ni jamani, nipatie uwezo. You are a young lady, you want to get married. You are a young man, you want to get married. Umejaribu kutafuta kazi hujapata, you have your certificates lakini kazi imekuwa ni ngumu kupata. The King is here. The King is here. Unajua, I'm surprised. The president one time alienda akakuta jamaa anakula githeri. Just for eating githeri. Akapata favor. Imagine. You know, when the king is around, anything can happen. Bwana asifiwe sana. God is here to just meet your need. Bila vishangwe vikubwa na vitu vikubwa. Praise the Lord. Tunangoja wale walikuwa juu wakuje so that we can pray together. Thank you. Ningelipenda kukuambia, as a citizen of heaven, you also have privileges. Na mfalme yuko hapa. The King of Kings, our King is here. And as you speak about that request, God is meeting it in the name of Jesus. Na kuomba in just half a minute, open your mouth na utaje hiyo hitaji kwa Mungu. Tajia Mungu, mwambie Mungu because he's listening. Not that he doesn't know, lakini anataka wewe uzungumze. Umwambie ni hiyo, ni hii, ni hii, hitaji langu ni hii. Just talk to God. Usiambie mtu, just talk to God. Mwambie hitaji limenileta hapa ni hili. This is what has brought me here. And because you are my King, my Lord, my God, I know that you are able. Na hii wakati wa Krismasi, when it's a time of exchanging gifts, God's gift to you during the birthday of his son will be meeting that need that you have in Jesus' name. Inua mikono kwa Bwana as we pray. Father, we lift up our hearts and our hands to you. And we want to thank you because you know and you've heard the cry of our hearts. These are the needs that we have, Father. And we are praying that you may stretch out your gracious hand upon us and that you're going to meet us at our point of need, that you're going to meet those needs, that we shall experience your divine hand, the hand of the King, meeting our needs in a divine way, in the name of Jesus. And we, by faith, receive those answers to our needs in the name of Jesus. Tunapokea jawabu ya mahitaji yetu sasa kwa imani katika jina la Yesu. Pepo wachafu, shetani mchafu unaoshikilia baraka za watu wa Mungu, tunakuamuru katika jina la Yesu, toka katika maisha ya watu wa Mungu. Come out of these citizens of heaven in the name of Jesus. Toa mikono yako katika jamii zetu, biashara zetu, afya yetu. Toa mkono wako Hauna sehemu pamoja na sisi. Sisi tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo, na kwa imani tunapokea jawabu ya mahitaji yetu sasa, in Jesus name. Tumepokea kwa imani sasa kwa jina la Yesu. Tumepokea kwa imani sasa katika jina la Yesu. In Jesus name we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Na ninakupatia jambo lingine unapoenda kukaa. Don't pray over the issue again. Usiombe. Enda ukashukuru. Kushukuru ni imani. Unajua unasema asante kwa kitu umepokea, si ni kweli? Na sisi kwa imani tumefanya nini? Tumepokea. Ukitoka hapa usiombe. Manake kuomba ni kusema ni kama hakusikia first time. Tuko pamoja? Unanielewa? Enda ukimshukuru. Maandiko yanasema we walk by faith and not by sight. Tutaona baadaye, lakini sasa tunaona na macho ya roho. Tunasema asante Mungu, nimekuomba, umenisikia, umenijibu, iko njiani nakuja. God bless all of you. Piga Yesu makofi tunapoenda kukaa, and the Lord bless all of you.